Yesu asifiwe. Nani ananielewa nachoongea? Unamwona hekima aliyoitumia Ibrahim, akamuita mjomba, kaa hapa mjomba, kuna vita naiona inaendelea katikati yetu mbaya sana, kati ya mimi na wewe, lakini kati ya wafanyakazi wangu na wafanyakazi wako. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Chagua, utabaki hapa, mimi nitafute mahali pengine, au wewe utatoka ukatafute mahali pengine, mimi nibaki hapa. Unaona kinachotokea? Rutu akasema wapi, neema ya kuanza upya mimi sina. Neema ya kuanza upya maisha mimi sina. Kwanza huu ni muujiza kwanza kufanikiwa. Wewe kama unatoka toka wewe. Anajua kabisa msingi wote wa hiyo ile biashara pale ni Ibrahim. Lakini anamwambia mimi hapa sitoki na siachii chochote. Kama unakutoka toka wewe. Wewe ndio uende, mimi hapa sitoki. Akagoma. Ibrahim akabeba begi lake, akaacha kila kitu, akachukua na wafanyakazi wake akaondoka. Akaenda kutafuta mahali pengine. Amen. Akaenda kaanza moja moja. Lakini Mungu ananiambia katika neno lake alimfanikisha sana. Hebu sema alimfanikisha sana. Kwa nini? Kwa sababu chochote unachokifanya hakikisha moyo wako uko safi. Usiwe na uchungu moyoni unapoamua jambo. Amen. Mfano wa tatu, Isaka. Biblia yangu inaniambia Isaka alichimba kisima cha kwanza wakampola. Hebu sema wakamnyang'anya. Sema tena kwa nguvu, wakamnyang'anya. Unaona mapito yalivyo? Hakusema hapa atakufa mtu hapa. Ameninyang'anya. Sawa, Mungu amenipa neema. Akaenda akachimba kisima cha pili. Na chenyewe wakaja wakamnyang'anya. Mapito yanaitwa. Akaenda akachimba kisima cha tatu. Sasa walipoona sasa huyu bwana ana neema kwenye ile eneo wakamwacha. Kile cha tatu akakipa jina Rehoboth, kwamba Mungu amenifanyia nafasi. Amen. Kwenye kila unachokipitia huwa kuna Rehoboth. Kuna mahali Mungu atakufanyia nafasi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nani ananielewa vizuri? Sasa kitu ambacho ninakuhimiza mtumishi wa Mungu, tunashukuru Mungu kwa mvua. Wengi mvua imewablock watu wengi sana leo. Wengi wamezuiliwa na mvua kuja kanisani. Ni baraka mvua. Amen. Ni baraka sana. Na kwa sababu pia ni wakati wake. Mungu asifiwe. Kwenye maisha yako ninachokihimiza leo, kwenye maisha yako jifunze kumtukuza Mungu kwa uzima na afya. Fedha na dhahabu ni matokeo ambayo Mungu anaweza kukubariki wakati wowote. Lakini usije ukaiabudu fedha, kwa sababu fedha ukiiabudu ikiondoka kwako na wewe unaondoka.
Amen. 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 Una mume au una mke hana fedha, usimdharau. Una baba, una mama, una ndugu yako yoyote hana fedha, usimdharau. Lakini pia kumbuka kwenye familia tuna akina Rutu pia. Amen. Pale maeneo ya Keko kuna shangazi yangu yuko maeneo yale. Nyumba ya jirani kuna baba mmoja alianzisha kaduka pale. Akapata vihela vyake vya kustaafu vile akafungua duka. Sasa akawaza duka nitafute mfanyakazi wa mbali wa nje, akamchukua ndugu yake akamweka pale. Na akamwambia kabisa, aka kahela ndo aka kalikopo, tuzalishe ili katusaidie mdogo wangu. Mdogo wake akakubali kabisa, ndio. Unajua hakuelewa maana ya Rutu kwenye maisha yake. Yule mdogo wake ndiye aliyemuua. Alichukua kila kitu. Nikaikumbuka ya Kaini na Abeli. Nikaikumbuka ya Kaini na Abeli. Kaini alimuua Abeli kwa sababu ya vitu. Kuna mtu anasikiza vizuri? Tusiabudu vitu. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa utu. Ni cha thamani sana kuliko vitu. Amen. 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 Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Tumikie Mungu kwa uaminifu. Mche Mungu kwenye maisha yako. Muombe Mungu akusaidie kwenye mapito yoyote na vita yoyote unayoipitia. Omba neema ya Mungu ikusaidie. Haleluya. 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 Nimekufundisha asubuhi hii kwamba unapopita kwenye pito lolote, hata mtu wa karibu anaweza kukukimbia na anaweza kukuacha. Unamkumbuka Ayubu? Unamkumbuka Ayubu? Unamkumbuka Ayubu? Unamkumbuka Ayubu? Unamkumbuka Ayubu? Ayubu alipita kwenye pito, watoto wakafa, ng'ombe zikafa, mbuzi, kondoo, kila kitu kikafa. Akabaki na mke. Mama akafika mwisho na yeye akachoka. Unauguza mtu haponi, unauguza mtu hakuna matumaini, ndo ugonjwa unaongezeka. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, uchumi wote umeisha kwenye kuuguza. Marafiki na wenyewe wamechoka, majirani wamechoka, ndugu wamechoka, kanisa na lenyewe limechoka. Mtu bado anaumwa. Mbuzi zimeisha, kondoo zimeisha, ng'ombe zimeisha, kila kitu kimeisha. Sifanye mchezo na kuuguza. Mungu yuko pale anachungulia. Kakaa kimya kama haoni. Mke akafika mahali akasema, nimefika mwisho. Kwa kweli maombi yangu ni Mungu amchukue huyu baba akapumzike. Sasa amesemea moyoni we, ameona kama hayajibiwi, hapa ni kumwendea tu. Baba, naomba tuzungumze na kikao na wewe. Mzee anatoka mapele mwilini, usaa, mwili wote umeoza.
Mama anakuja anapiga magoti pale, anamwambia mume wangu, haya mateso ni makali na kuhurumia. Huruma yako inasemaje? Mimi nakusihi fanya jambo moja, ili uondoke mapema na ili ufe mapema, mkufuru Mungu wako, atakuondoa tu ukapumzike. Ayubu akamwangalia, akamwambia, mke wangu, unaongea, umekuwa miongoni mwa wanawake wapumbavu. Mama anauliza kwa nini? Anamwambia, je, unataka tupate mema tu kwa huyo Mungu, tusipatwe na mabaya? Lugha ya kibibilia maana yake hatuwezi kujifunza kwenye mema tu. Ili tupate elimu ya kutosha ya maisha, lazima tutajifunza kupitia mabaya pia. Amen. Amen. Nikuulize swali, baada ya miaka kadhaa, Ayubu si alipona? Ayubu si alipona? Alipopona si Mungu alimpa watoto? Si alimuinulia familia tena? Mapito ni darasa. Mungu akitaka kukutenga na watu anakupitisha kwenye pito. Mungu akitaka kuwaondoa watu ambao sio sahihi kwako atatengeneza sababu. Amen. Amen. Tuko sawa? Tuko sawa? Hakikisha kwenye pito unalolipita, cha msingi ni amani ya Mungu, amani ya Kristo. Kama hautendi dhambi, unamcha Mungu, kaa na Mungu wako vizuri. Inua macho juu, mtazame nyoka wa shaba aliyeangikwa ambaye ni Kristo. Nakwambia hivi, utavuka. Nasema tena utavuka. Nasema tena utavuka. Nasema utavuka. Amen. Amen. Nawapaga mifano ya wazi wakati mwingine. Kuna watumishi wa Mungu wako pale Kimara, Korogwe. Baba yao alikuwa anafanya kazi za ulinzi, ulinzi wa usiku. Ile familia ilikuwa na watoto sita. Watoto sita. Baba anafanya kazi ya ulinzi hapa mjini. Familia sita. Hawana nyumba, hawana nini, walikuwa wanakaa eneo tu kiwanja hivi. Wamejenga kakibanda kama kuti. Tulikuwa tunaenda pale kufanya fellowship, tunaenda kwenye maombi pale, tunaomba. Tunakaa nje, tunatandika mikeka, watu wanapita hapo. Wanatucheka tukiomba kwenye ile nyumba. Na kwa sababu kajumba kalikuwa kadogo, mle ndani alikuwa analala baba na mama. Watoto wale wengine waliomba kwa jirani. Kuna baba mmoja ana nyumba hapo jirani, alikuwa anafuga kuku. Kwa wale vijana wakawa wanalala kwenye banda la kuku. Wanawasha mishumaa na vibatari, wanasoma kwa vibatari, kwa hivi. Ndio walikuwa wanasoma kwa namna hiyo. Lakini walimshika Mungu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo walikuwa hawaoni aibu kuomba hadharani, barabarani, watu wanawacheka, wanaendelea kuomba. Na sisi tunaenda pale tunafanya ibada za maombi, zile fellowship za jioni. Mungu asifiwe. Yale mapito yalikuwa ya ajabu sana. Na nakumbuka wakati huo Mama Tima alikuwa anakaa maeneo yale. Mama mchungaji alikuwa anakaa maeneo yale. Kaka yake mama mchungaji na wifi yake mama mchungaji wanapita pale kwa hako kabanda tulikuwa tunaomba. Wanatukuta pale, wanakuta na wapendwa wako pale wanaomba. Mama Tima akirudi nyumbani, wifi yake anamuuliza, Pale mlikuwa mnafanya nini? Pale tulikuwa tunaomba. Yaani Mungu anaweza kuwasikia pale. Yaani mazingira yale Mungu anaweza kuwasikia. Mbona kama mnapoteza muda? Mmekosa cha kufanya. Hamna kazi za kufanya. Naona kama mnamsumbua Mungu sana. Kuna mtu ananisikiza vizuri? Leo hii tukikupeleka pale utakimbia. Hautaamini. Wale watoto wote wamemshika Mungu, wanaendelea na Mungu. Lakini Mungu amewabariki na Mungu amewainua sana. Wamejenga nyumba kubwa nzuri ya kisasa, maisha yanaendelea, wanamcha Mungu. Ninachotaka kukusisitiza, unapopita kwenye mapito ndo wakati wa kumwabudu Mungu, ndo wakati wa kumcha Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Amen. Kwa sababu neema ya kukuvusha hapo unapopita inatoka juu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Niulize swali la mwisho. Unamfahamu Yesu wa Nazareti? Unamfahamu Yesu wa Nazareti? Siku alipokamatwa, nikuonyeshe hiki kitu labda kitakusaidia. Nikuonyeshe, angalia kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 4. Maandiko yanasema, Mathayo sura ya 4, mimi naanzia sura ya 3. Naanzia sura ya 3, Mathayo sura ya 3, mstari ule wa 13 nashuka mpaka pale 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka kwa Yohana, mpaka Yorodani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. 16. Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Namba 1. Tazama mbingu zikamfunukia, mbingu zikawa wazi kwa ajili yake. Akamuona Roho wa Mungu akishuka juu yake, akishuka kama hua akija juu yake. Namba 2. Mstari wa 17. Na tazama sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Naomba tuseme wote kwa pamoja mstari wa 17. Mstari wa 17 ule tusome wote kwa pamoja. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Ukisoma Luka utaona wazi kabisa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwenye Luka anasema msikilizeni yeye. Sasa nataka nikuonyeshe siri ya ajabu sana ambayo itakusaidia. Sura ya 4 kitabu cha Mathayo. Sura ya 4 kitabu cha Mathayo anasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Umeona ule mstari? Umeona ule mstari? Sura ya 3 mstari wa 17 anasema hivi, Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwenye Luka anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sawa sawa. Ukija kwenye sura ya 4 ya Mathayo na sura ya 4 ya Luka, tazama Yesu akaongozwa na Roho wa Mungu herufi kubwa kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ndio tunaita mapito. Yaani lazima ujaribiwe. Yaani ukijaa Roho Mtakatifu sana, yule Roho wa Mungu ndo anakusaidia wewe kukupeleka kwenye majaribu, kwenye mapito. Amen. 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 Na unaweza ukafikiri ni shetani. Roho herufi kubwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kisha Yesu akapandishwa nyikani na Roho wa Mungu ili ajaribiwe na Ibilisi. Sura ya 4 kitabu cha Luka anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, akijaribiwa na Ibilisi, akijaribiwa na Ibilisi, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hali kitu, hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ukisikia neno alikuwa hali kitu, manake chakula hakikuwepo. Sawa sawa. Yaani alikuwa anapita kwenye huo wakati. Mwisho akaona njaa. Kwenye Mathayo anasema alifunga siku 40. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia. Akamwambia, hilo jiwe ulilolishika unaweza ukaligeuza. We ni mwana wa Mungu, tamka neno tu hilo jiwe liwe mkate. Wakati wa kupita kila kitu kinakuwa jaribu. Amen. Unaonaje, unajuaje kama hicho unachokipitia ni Roho wa Mungu ameruhusu? Mungu asifiwe. Mche Mungu kwa nguvu, hasa unapopita kwenye wakati mgumu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu asifiwe. Kuna familia moja, katoto fulani kalizaliwa kameathirika. Yaani wazazi walikazaa kale katoto kameathirika na HIV. Baba akaondoka duniani na mama akaondoka duniani, kale katoto kamebaki duniani. Baadaye watu wakasema, hamna haja hata kumpeleka shule. Unampeleka shule ili weje? Usi mwathirika tu. Mama mmoja mwenye hekima sana aliyejaa Roho Mtakatifu akasema, mwandikisheni mtoto shule. Mtoto akaanza shule. Mtu mwingine akamchukua akawa anaishi naye, maana sasa wazazi hawapo, akawa anakaa naye, akampeleka shule, akamwanzisha hizo kliniki, kakaendelea na hizo kliniki kwa uaminifu, kakakaa kanisani. Anajua kabisa baba yangu na mama yangu walikufa na ukimwi, mimi mwenyewe nimezaliwa nikiwa mwathirika, anasema nina HIV. Kwa hiyo ili ni pito kwenye maisha yangu, ili ni jaribu ambalo nimezaliwa nalo, lakini Mungu ni mwaminifu.
Akaanza kuabudu, kumcha Mungu, akaokoka, shinda kanisani, anaomba, funga na kesha na imba na abudu. Darasa la saba kakafaulu tena vizuri sana. Form 1, form 2, form 3, 4 kakapasua, kakafaulu. 5, 6, 6 kakapasua, kakaenda chuo kikuu. Sasa watu wanashangaa, aka katoto huyu ni mwathirika toka tumboni kwa mama yake, lakini anaishi. Kuna watu wanapata leo, kesho wanakufa. Wengine wanakaa miaka miwili wameondoka, wengine miezi wameondoka. Kenyewe kapo ana afya yake nzuri, dada watu wamepata kazi safi kabisa. Sasa yule mama anayemlea anamuita mama. Mungu wa ajabu sana. Ameenda amenunua kiwanja mahali bila yule mama kujua, akaandika jina la yule mama, amejenga nyumba. Siku ya siku akamwita mchungaji, akaita ndugu zake yule mama, akaita na ndugu zake wengine, akamwambia nina zawadi kwa huyu mama, maana ndugu zangu walinikataa, walisema huyu ni mwathirika, lakini huyu mama alinikubali, akakubali kunilea, akanipeleka shule. Watu hawajui ni nini kinafanyika. Akamwambia mama, hii hati ya nyumba ni ya kwako na hii nyumba ni ya kwako, zawadi yangu kutoka kwa Mungu. Amen. Mpaka leo ni mzima huyo dada, yuko vizuri. Hata juzi mimi hapa nimewasiliana naye, anafanya kazi zake pale Arusha, yuko na maisha yake. Ukiambiwa ndo huyu aliyezaliwa na hivyo vikorokoro vinani, hautaamini. Nini kinamtunza yule mtoto? Neema ya Mungu. Hakuna kitu kina nguvu wakati unapopita kwenye wakati mgumu kama ukiitegemea neema ya Mungu. Kama angeliona lile jaribu na akaona yale mapito kwamba basi, angekuwa ashakufa siku nyingi. Amen. Hebu mwambie mwenzako, mche Mungu wakati unapopita kwenye wakati mgumu. Amen. Yaani mshike Mungu kwa nguvu zako zote. Jitoe ufahamu kwa Kristo. Lala kanisani, shinda kanisani, omba, funga, kesha. Tumikie Mungu kwa nguvu, kwa bidii. Hilo pito unalolipitia, nguvu za Mungu zitalihuisha. Narudia tena, nguvu za Mungu zitahuisha hilo pito. Badala ya pito kuwa mauti, pito linageuka kuwa uzima. Badala ya pito kuwa aibu, Mungu analigeuza pito hilo hilo, jaribu hilo hilo, Mungu analigeuza kuwa baraka. Mungu wa ajabu hajawahi kumwacha mwenye haki wake. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unapopata shida yoyote, jaribu lolote, pito lolote, kimbia kwa Mungu, simama na Mungu. Wanadamu wanaweza kukukimbia, wanaweza kukukataa, wanaweza. Huyo dada ukikaa naye akikusimulia, anasema chakula changu nilikuwa nikienda kwa washangazi zangu, kwa ndugu zangu, kwa kaka zangu, kwa jamaa zangu, nikienda wananinyanyapaa. Wanasema lazima awe na sahani yake mwenyewe. Asema hata kulala nilikuwa siruhusiwi kulala na watoto wao.
Nikienda wananiuliza utalala wapi? Maana hawataki achangamane na watoto, wanaona atawaambukiza ukimwi. Maana ni mwathirika toka tumboni. Anasema hata shule nikikaa ni kutengwa tengwa tu. Anasema lakini kilichonisaidia, nilimwamini Mungu kwenye hiyo hali. Nikasema Mungu hajawahi kumtupa mwenye haki wake. Na muamini Mungu kwamba atanisaidia. Na Mungu akaiachilia neema juu yake. Nisikilize mtumishi wa Mungu, wewe sio wa kwanza kupita kwenye hicho unachokipitia. Naomba Mungu akusaidie kwenye pito lolote. Wanadamu wanaweza kukukimbia, wanadamu wanaweza kusema chochote juu yako, wanaweza kutukana maisha yako, wanaweza kukudhalau, wanaweza kukukataa, lakini kumbuka kuna Mungu aliyekuleta duniani. Yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yuko Mungu wa kweli ambaye ukimtegemea, anasema tunapita kutoka mautini tunaingia uzimani katika jina la Yesu. Yaani Mungu anaigeuza mauti kuwa uzima. Sema amena wapendwa. Sema amena tena. Naomba tusimame. Nataka tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. Mimi sijajua Roho Mtakatifu amesema na nini leo na wewe nini. Fundisho langu la leo ambalo nimejiandaa wiki nzima sio kile ambacho nimekisema. Nimeshangaa tu Roho Mtakatifu nimekamatwa kwa namna hiyo. Na mimi namwamini Mungu. Roho wa Mungu hawezi kusema jambo kama hakuna mtu Mungu anamsaidia leo. Hii ni sauti ya Mungu ya uponyaji kwa ajili yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Naomba utiwe nguvu kwa haya. Naomba Mungu akuhuishe, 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 Mungu.